Leo tunajifunza matumizi ya kalamu, kwamba kalamu inaweza ikatumikaje katika kumtuliza mume ambaye si mtulivu ndani. Una mume umeolewa, lakini mume hatulii, anarukaruka, kaenda huku kaenda kule. Sasa leo nataka nifundishe mbinu ya kumtuliza kwa kutumia kalamu. Vifaa unavyohitaji ni kalamu peke yake, lakini pia kingine unatakiwa tu maneno ya kunuia, ndio vifaa ambavyo unahitaji. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya ni kwenda dukani, unanunua kalamu ya wino. Ukinunua kalamu hiyo ya wino, unaikamata vizuri katika mikono yako. Ukisha kuikamata, unaifunua mfuniko, unafunua ule mfuniko. Ukishafunua mfuniko, unanuia maneno. Kwa hiyo utasema maneno haya kwa sababu tunasema hapa tunashughulika na mume ambaye si mtulivu, mume ambaye hatulii. Kwa hiyo utaifunua, alafu ukishafunua utatamka maneno haya. Umeshaifunua kalamu yako, kwa hiyo unatamka sasa: mume wangu tulia, usirukeruke, nafunika kalamu hii na wewe utulie. Narudia, mume wangu tulia, usirukeruke, nafunika kalamu hii na wewe utulie. Kwa hiyo unaifunika kalamu yako. Ukisha kuifunika kalamu yako, iweke kalamu hiyo juu ya meza chumbani. Sasa subiri mumeo akirejea sasa kutoka kazini, akirejea sasa amerudi nyumbani, akifika mwambie, mume wangu, naomba unipatie kalamu ile pale. Kwamba tayari umeshafanya vitu vyako. Kwa hiyo unamwambia akupatie. Akiichukua, akikupa, kitendo tu cha kuishika, tayari dawa hii itakuwa imefanya kazi na utaanza kuona matokeo ya utulivu wa mumeo. Kwa mtu yeyote ambaye ana changamoto, angehitaji msaada, unaweza kuwasiliana nami katika namba ambazo zimeandikwa hapo. Napenda zaidi ukiwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp, itapendeza zaidi. Lakini namba zingine nimeweka katika komenti hapo chini tuweze kuwasiliana na kutakia siku njema.